Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Tanzania inaadhimisha miaka 23 bila hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wahudhuria misa takatifu ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Nyerere iliyofanyika mkoani Kagera. Rais Samia Suluhu Hassan ahitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kagera na kuagiza viongozi nchini kutumia vyema fedha za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuenzi matakwa ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyepambana na vitendo vya rushwa na ufisadi.
Ndugu zangu, hakuna asiyefahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu zimepambana na vitendo vya rushwa bila kuchoka. Na kwa mujibu wa toleo la shirika la kimataifa la uwazi Transparency International la Januari mwaka huu 2022, nchi yetu ni miongoni mwa nchi sita zilizopiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Hii ni michango ya awamu zote zilizopita pamoja na hii tunayoendelea nayo. Hata hivyo, kama taifa bado tunaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi ambavyo ni adui mkubwa wa maendeleo. Hali kadhalika, katika jitihada za kuendelea kupiga vita maadui njaa, ujinga, maradhi na umaskini, serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zimeelekeza fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hususan katika miradi ya elimu, afya, maji, uboreshaji wa miundombinu ya barabara vijijini, nishati ya umeme, kilimo na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi hadi katika ngazi za halmashauri za wilaya zote ndani ya nchi yetu. Tunafanya hivyo tukiamini kwamba viongozi na watendaji wa ngazi zote watahakikisha wanasimamia matumizi sahihi ya fedha zinazopelekwa kwao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Na huko nchini Somalia, mamia ya watu hufariki dunia kila siku kutokana na tatizo la njaa nchini humo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.